Kuja na mme wako. Why Yammy? Sawa ni msanii wako lakini why?
Hii ni kazi na nimekuja na msanii wangu. Of course lazima nitembee na msanii wangu. Mume wangu yuko njiani anakuja, atakuja kunisupport kama mume wangu, lakini hapa tuko kazini pia.
Okay, wengine walihisi ya kwamba unajipush sana wewe kuliko Yammy ambaye inatakiwa umpush zaidi, labda aende awe kwenye zile levels ambazo kwa sababu tayari watu wanakujua.
Aha. Yeah. Tuongee ukweli. Yammy ndo kwanza na miezi 7 tangia tumtambulishe mwezi wa kwanza na kuanza kufanya kazi in a very serious way mwezi wa tatu. Ana miezi 7. Ukiangalia Yammy streams zake, mapokezi ya nyimbo zake hizo chache ambazo ameshawahi kuzitoa ni makubwa. Hatutaki kukurupuka. Kila kitu ambacho Yammy anakifanya tunakifanya kwa mpangilio. Isiyo tu kwa sababu Yammy ni mpya basi kila mwezi atoe nyimbo, kila mwezi atoe nyimbo, au Yammy aonekane huko aonekane vile. No, anatakiwa apite hatua kwa hatua. Hata sisi tulifundishwa kupita hatua kwa hatua kipindi hicho tulichokuwa THT, na ndio imetujenga mpaka sasa hivi tunaweza ku maintain kukaa kwenye game.
Okay, sawa, nimekuuliza hivyo kwa sababu huenda labda uliogopa kuja na mumeo, kwani watu wameanza kuongea, oh, Nandy toka amefunga ndoa amepoteza mvuto, labda wakasema nikienda na mume wangu kumbe napoteza mvuto, acha niende na msanii wangu.
Hapana, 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 sio kweli. Mimi na mume wangu unaona kabisa ni tuna ball kila siku. Kuhusu kupoteza mvuto sio kweli. Na hata sisi mara ya kwanza tukawa tunaona comments za watu kwamba mkifunga ndoa itakuwa hivi. Lakini inatushangaza hata sisi ndio tumekuwa wa moto kuliko hata tulivyokuwa zamani. Ukiangalia mume wangu hit after hit, sasa hivi ana hit yake ya Maokoto, ametoa hit ya Puu. Ukiangalia mimi hit after hit, nimetoka kutoa hit song ya Falling na sasa hivi nina follow. Yaani Mungu anazidi kututendea kiukweli. Yaani kutoka moyoni hatujategemea kama ingekuwa ni mara mbili ya hivi. I think maneno mabaya yanajenga uimara wa jambo. Yeah.
Lakini hajateteresha lolote kwenye muziki wenu.
No, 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 no. Kiukweli yani katika kipindi ambacho tunaingiza hela ya mziki ni kipindi hichi.
Sasa hapo hapo walienda mbali wakadai ya kwamba hata ile Range Rover iliyoandikwa Nenga ni wewe ndo umenunua, sijui na nini.
Yeah.
Yaani discussions zimekuwa nyingi sana kuhusu nyinyi na Range Rover.
Sijui kwa nini mnapenda kuongelea masuala ya marenji renji. Acha niwakumbushe kitu kimoja, labda watu wasione kwamba labda mimi ni mshamba wa marenji. Nyinyi wote hapa ni watu wa media. Kama sitokosea kumtoa dadangu Lady Jaydee kipindi cha nyuma alishakuaga na Range Rover Evoque na nahisi mpaka sasa hivi anayo. Katika hichi kizazi chetu inaweza katika wasanii wa kike na wa kiume, mimi ndo msanii wa kwanza ambaye nimemiliki Range miaka 2 iliyopita Evoque, nilikuwa wa kwanza kununua katika wa mastar na wala siringi. Umeona? Lakini nashangaa sasa hivi imekuwa sisi kama familia kuwa na Range nyingine imekuwa ina maneno, wakati nishawahi kumiliki Range miaka 2 ndo watu wengine wakaanza kuvinunua hivyo Evoque. So mi watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja, kitu chochote ambacho nacho ni cha mume wangu, cha mume wangu ni cha kwangu. Iwe nimenunua, iwe sijanunua, iwe nina, as long as kipo pale na ni achievement yetu, we are fine. Yeah.
Nice. Na Nandy, kabla hatuja move kwenye issue ya familia hapo na ndoa nini, unajua ndoa yako bado ni mbichi sana na watu wengi walikuwa wanahisi haitafanikiwa hata kufikia hapa kwa sababu nyinyi wote ni wasanii.
Lakini pia
Kwenye hii ndoa, kwenye hiki kipindi cha ndoa yametokea maswali mengi, yametokea maneno mengi. Mojawapo ilikuwa ni kuhusishwa mume wako kutajwa kuwa yupo ana mtoto wa nje ya ndoa plus na msanii mkubwa pia na Hamisa Mobetto na nini. Yeye aliongea, Hamisa aliongea, but kwa upande wako kama mke ili affect vipi ndoa yako na ilikusumbua vipi personally?
Kiukweli haijani affect hata kidogo, kwa sababu alichokiongea mume wangu I think aliclarify kwenye chombo cha habari kikubwa tu hapa juzi. Aliongea kitu ambacho kiko clear. Haijawahi kuni affect sababu najua ukweli. Unajua mimi na mume wangu sio watu wa juzi. Mimi na yeye kiuchumba uchumba tu, ups and downs, tuna miaka karibia 7. Kwa hiyo najua vitu vingi kuhusiana na yeye. Yaani hakukuwa, yani hata kama ingekuwa ni kweli, ningejua before hata sijaolewa na wala isingekuwa. Kwa hiyo sio kweli. Ana mtoto mmoja, mtoto wa kike. Yeah.
Nice. Na ime affect somehow some way uhusiano wako wewe na Hamisa?
No, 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 hapana.
Unamchukia Hamisa
Kwa nini? Kubali sana. Yeah.
au una shida naye?
Hatuna kabisa.
Sawa, wewe una shida yoyote na WASAFI? Nimeuliza hivyo kwa sababu ukiachilia mbali kuto kukuona kwenye shughuli za WASAFI, lakini pia hata post imepostiwa hivi karibuni kama sio leo au jana, imeonyesha kuna event inakuja, wametagiwa wasanii wote, ila wewe hujawa mention. Kitu ambacho hadi kuna shabiki akacomment chini akauliza why hamja mention Nandy, mna shida naye?
I think tusijudge kwa sababu huwezi jua mtu ambaye ameposti labda hajui handling yangu, hajui jina langu la Instagram. Kwa hiyo tusijudge, hatuna shida yoyote. I think a right time itafika. Kuna vitu watu wanaona kama mbona haufanyi vitu vya upande wa pili, labda vitu vya WASAFI, lakini itakapofika muda mwafaka kitu ambacho kinanihusu mimi kufanya, nitafanya, mtaona. Labda hivi vingine ambavyo vinapita havihusiani na mimi, ndio maana wanafanya wengine.
Walishakualika kwenye interview.
Video bwana.
Wao waliwahi kuadmit walikualika, ila wewe respond yako ndio ilikuwa tofauti, kwamba haukukubali.
Ilikuwaje? So kama sikukubali, lazima kulikuwa kuna reason. I think wamealika kipindi ambacho mimi ni mzazi na nilikuwa nahitaji time yangu. Wewe umeniona nikifanya interview hata kwenye radio kipindi niko mzazi? Yeah.
Okay. Sawa, hujafanya Nandy Festival this time, why?
Aha. Sijafanya. Unajua Nandy Festival ni maandalizi karibia mwaka, eh? Kwa mfano labda ukifanya mwaka huu ukamaliza leo, inatakiwa baada ya mwezi uanze maandalizi ya mwakani. Sasa nilikuwa niko katika swala la uzazi na ukikumbuka vizuri nimezunguka mpaka kipindi nakaribia kujifungua. So madaktari wakwe, wazazi wangu waliniambia ni at least nipate hata mwaka mmoja wa kufanya vitu kwa kiasi ili niweze kurecover mwili na nipate bondi ya mtoto. Hizi hela zipo tuna na think mwakani tutafanya kwa ukubwa.
Video, I mean Nandy, unaona video sasa. Nandy, kuna time ulikuwa unaongelea juu ya umoja wa wanawake especially kwenye muziki. I remember ulimpostia Maua Sama, ulimpost Zuchu kwenye picha moja, ukaongelea kwamba umoja na nini. Sallam SK alicomment pale kwamba "Ah, I wish ufanye ngoma na hao wote." Alafu ukacomment chini kwamba sema wewe muda na studio tufanye. Watu wengi wali predict ile kwamba yawezekana tunaweza kuja kukutana labda na collab ya Nandy featuring Zuchu ama Zuchu featuring Nandy. Iliishia wapi ile?
Sasa hizo ni surprise. Mambo mazuri yanakuja. Uzuri sasa hivi wasanii kama sisi tumekuwa tuna ushirikiano mkubwa. Beside me na Zuchu, licha tu ya kufanya mziki na kuwa tunafanya vizuri kwenye mziki, lakini pia ni marafiki, tunaongea, tuna chat. So wasubiri mambo mazuri yanakuja.
Unachukia ukishindanishwa na Zuchu?
Sichukii. She's doing very well. Ni kitu kizuri kushindanishwa na mtu anayefanya vizuri. Ninge doubt kushindanishwa na mtu mwingine, lakini yeah, anafanya vizuri sana.
Yami, tukusikie na wewe. Hi.
Hey, Yami, can I talk to your boss?
Okay.
The fucking CEO. Actually, Nandy, everybody's waiting for you inside. Can you come in?
Yes.
This social is all over you. Let's go inside, please.
Leo uko na Nandy Gigi kwanza.
Nimefungua show, msanii wa kwanza alolipo ya nyingi.
Ah, njoo njoo Gigi, njoo njoo.
Uone amesweat.
Ah, achana show.
Watu wali Sawa, subiri subiri Gigi.
Hata Nandy Festival inarudi huu mwaka. Kwa hiyo nyinyi natoa exclusive jamani za watu. Wewe.
Subiri kwanza Gigi, watu walihisigi labda una tofauti naye na ile na Nandy
Na nani?
Jamani.
kwa yale.
Tajiri, hebu niache nikalewe.
Yami, una neno lolote?
Maneno yote kashaongea bosi.
Sema chochote, hata project yake mpya pia. Of course wewe umeisikia, sisi tunaenda kuisikiliza ndani. Sema chochote.
Yeah, tupo hapa kwa ajili ya kuvibe na mimi pia nina nyimbo yangu mpya nimeachia leo, mtaisikia.
Huoni kama unashindana na bosi kaachia ngoma na unaachia ngoma?
Wala sishindani.
Okay. Watu wanahisi labda record label yako ikufanyia magumu. Kuna yote makubwa ambayo umefanyia na record label yako yani you are proud.
Mengi sana. Siwezi hata kuyataja.
Gari vipi? Ushapewa?
Very soon.
Gari yake iko kwenye maji.
Eh?
Si useme tu katusumbua. Yani hatukujua kama anajua option ya magari kiasi hicho. She deserve to, ana deserve kuwa na gari. Hatukutaka kumharakisha kuwa na gari, umeona? Tumehitaji kidogo azoee industry kidogo and then aanze kuwa sasa. Kwa hiyo gari yake ni hapana, ndugu yangu.
Ni gari gani nani?
Very soon, mwezi wa 9 katikati.
Inaingia lini? Okay, basi all the best.
Asante.
Sana.